Naitwa Pamela Chogo, ni mwandishi wa kitabu cha Safari ya Malaika. Leo tumefanikiwa kukizindua rasmi. Safari ya Malaika ni kitabu ambacho kinatoa mafunzo kwa wasichana, kinamwangalia msichana katika safari yake ya ukuaji, kikijaribu kumshauri yale ya kufanya ili aweze kujitambua, aweze kujithamini, lakini ili aweze kuyajenga maisha yake, baadaye aweze kusimama na aweze kukabiliana na changamoto anazopitia akiwa kama msichana, na baadaye aweze kusimama na kuwa na maisha bora, aweze kuwa mama bora, aweze kuwa mke bora, na aweze kuwa ni mtu fulani katika jamii ambayo jamii inaweza ikamtegemea. Kitabu kimeandikwa kama mazungumzo kati ya shangazi na mtoto, na Malaika amesafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya ili akaonane na shangazi yake. Na ni kwa sababu kwa mazingira yetu ya Kiafrika mara nyingi shangazi ndio muhusika wa kuongea hasa na wasichana, hasa katika kile kipindi cha ukuaji. Kwa hiyo imeandikwa ni maongezi, wanaenda shamba, wanafanya shughuli za nyumbani, lakini yote shangazi akiwa wanapata maongezi yenye kumshauri Malaika jinsi bora ya kuendesha maisha yake. Nimemlenga msichana kwa sababu mimi kwa muda sasa nimekuwa nikijihusisha na malezi na makuzi ya vijana wote wa kike na wa kiume, na nina program ambayo tunaita Ladies Talk with Madam Pam. Sasa katika hii program nimekuwa nikikaa sana na watoto wa kike na unaona changamoto wanazozipitia, lakini pia unagundua kwamba changamoto ni zile zile, kwamba labda ninapokutana nao wa Arusha, ninapokutana nao wa Iringa, unakuta changamoto ni zile zile. Kwa hiyo nikaona kama sio wasichana wote Tanzania au nje ya Tanzania nitaweza kuonana nao, lakini naelewa changamoto wanazozipitia na namna ambayo naweza nikatoa ushauri ili waweze kuishi. Kwa hiyo nikaona kwa njia ya uandishi hichi kitabu kinaweza kikawafikia wengi, hata kama nitashindwa kuwafikia mimi mwenyewe, lakini kitabu kitawafikia na ujumbe utaweza kuwafikia kutokana na hichi kitabu. Ninachoshukuru leo pia tumelaunch Safari ya Malaika Project. Sasa hii project ina lengo la kwanza, tuseme kwa awamu ya kwanza ya project ni kufikisha vitabu 1000 kwa wasichana 1000 ili wavipate bure. Kwa hiyo kupitia launch na kupitia taarifa tunavyoendelea kuzitoa, tunakaribisha wadau mbalimbali waweze kuchangia ili hichi kitabu kikawafikie wasichana wengi Tanzania wakisome na kiwape maarifa ya kuendesha maisha yao. Lakini baadaye pia tuna mpango wa kukifanya kiwe filamu fupi, ambayo kwa njia ya filamu fupi wasichana wengi zaidi wataendelea kupata mafunzo na kuendelea kujipanga katika kuendesha maisha yao. Cha ziada ni kuomba support ya wadau. Kwanza nishukuru wale ambao wameendelea kunisuport mpaka siku hii ya leo ya launch, lakini nikaribishe taasisi, watu binafsi ambao watakuwa na nia ya kuona hichi kitabu kiwafikie wengi. Kwa hiyo wanaweza wakafanya mawasiliano na sisi ili tuweze kuona namna bora ambao watachangia project na kuweza kuwafikia wengi, namna gani wanaweza wakatusapoti katika kuhakikisha hiyo filamu tunayoitarajia iweze kuwa ikatokea kweli.
Mimi ninaitwa Vincent Uhega, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Voice of Youth Tanzania, lakini pia ni mdau mkubwa sana wa uwezeshaji wasichana nchini. Na leo nimekuwa miongoni mwa watu wamepata heshima ya kushiriki kwenye uzinduzi wa kitabu hiki cha Safari ya Malaika, lakini pia kujua Safari ya Malaika program ambayo timu nzima ya Chanya Change wameiandaa. Kwa kweli kumekuwa na changamoto kubwa kwa wasichana kupata taarifa, na taarifa nyingi zimekuwa zikitokelea mjini na zimekuwa zikiwa ni taarifa mpita, kwa maana taarifa za habari na nini, lakini tukiwa na vitabu, maandiko ni taarifa ambayo inaishi. Kwa hiyo nadhani hawa especially Pamela Chogo, yeye amebezi katika kutengeneza taarifa inayoishi kwa maana ya vitabu. Hii ni taarifa ambayo inaweza kupeleka sehemu yoyote mpaka vijijini. Mimi nikiwa kama mdau nahamasisha wadau wengine, nikiwa na mimi mwenyewe pia tununue vitabu tunapoenda kwenye session zetu, kwa sababu ni mentorship box. Ni vitabu ambavyo vitawahamasisha wasichana kuto kujisikia walegevu, kuto kujisikia wanyonge, wajione kwamba wanaweza kuwa. Ndio. Kwa hiyo vitabu hivi ni zaidi ya mafunzo ya kila siku. Kwa hiyo tukiwapitia wasichana kwa muda wao wanaweza kusoma na Na kupata maarifa na kupata taarifa na kuwa inspired na kuona baadhi ya malkia wamefanikiwa, kwa sababu kitabu kimetoa tu pia stori za watu mbalimbali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana. Yes, kwa sababu yeye nadhani ameangalia zaidi wasichana ambao hawafikiwi na taarifa, na tumeona hata wadau walionunua wengi wanasema nitapeleka Ngorongoro, nitapeleka sijui wapi, sehemu ambapo ni very indigenous community, kwa sababu taarifa hazifiki. Lakini pili, mwandishi amesema kwamba ana mpango wa kutengeneza movie. Kwa hiyo movie zitaenda kwenye social media, zitaenda live stream, zitaenda kwenye mass media na media zingine. Kwa hiyo nadhani bado itakuwa kwenye digital world. Yes. Anayesoma kitabu anaongea na watu wote mpaka waliokufa. Kwa hiyo kitabu kikinunua ni maarifa, ukisahau unarudi kusoma tena, unapata maarifa, unakumbushwa, unapata, unakumbushwa, unakumbushwa. Ni kitu ambacho unaweza kusoma kila wakati, kila wakati, kila wakati. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kinaishi, ni muhimu ni kitunzwe tu. Hata watoto waliozaliwa kesho watakikuta, watakuta yale zile taarifa. Kwa sababu leo hii unaona watu tunasoma Biblia, dunia nzima tunasoma Biblia, lakini walioandika wote akina Mtakatifu Mathayo, Mtakatifu Luka, sijui Mtakatifu Petro, hata hatujui hata mifupa yao ilipo. Lakini unaona watu wanapata na hofu ya Mungu ambao hata hawamjui, lakini wanapata hofu kupitia vitabu. Kwa hiyo vitabu pia vinatengeneza hofu. Kuna hofu ya kimungu, kuna hofu ya kimaendeleo, kuna hofu ya kuishi matendo mema. Kwa hiyo tusome vitabu, tuhakikishe tunahamasisha watoto wetu pia kusoma vitabu ili kuweza kupata hofu ya vitu vizuri, positive hofu.
Kwa majina naitwa Agnes Taj Liundi, ni kijana mdogo na siku ya leo nimepata nafasi ya kushiriki katika uzinduzi wa kitabu cha Madam Pamela Chogo kinacho kwa jina la Safari ya Malaika. Nimeweza kujifunza mambo mengi kama kijana kutokana na kitabu hichi, kwa maana ili kuishi vyema inabidi ujifunze kwa waliotutangulia, na katika kitabu hichi kuna mambo mengi yanayohusiana na maisha yetu kama sisi vijana, hususan vijana wa kike. Na napenda kutoa wito kwa vijana wenzangu wao muwe na moyo wa kusoma vitabu mbalimbali, kuweza kujifunza kutoka kwenye vitabu hivi, maana vinagusia maisha yetu halisi na vinagusia maisha yetu ya kila siku tunayoishi kama vijana wadogo. Kwa kitabu hichi cha Safari ya Malaika, maudhui yake yamegusa moja kwa moja maisha ya vijana, hususan vijana wa kike, kuanzia anapokuja duniani mpaka anapoendelea kuishi, wanaokuwa nao katika jamii zake. Inatusaidia sana kwa kweli, kwa maana maisha ya yule kijana kuna ni inawezekana imeandikwa tu kwenye kitabu, lakini kuna mtu anaishi maisha kama hayo hayo, na anatamani pia kujifunza kuweza kutatua changamoto mbalimbali anazozipitia kama ambavyo anapitia mhusika aliyeandikwa katika kitabu cha Safari ya Malaika. Napenda kuwashauri vijana wenzangu kuwa kuweza kusoma vitabu mara nyingi. Tasnia inabadilika, tunaingia kwenye dijitali, lakini tuna vitu vya thamani ambavyo vitaendelea kuwa vya thamani, maana maandishi hayawezi kupotea, lakini vitu vingine vyote vinaweza vikapotea, lakini kwenye maandishi kilichoandikwa ni rahisi kukikumbuka. Ukiwa hauna kitabu, umekisoma umesahau, kesho unaweza ukakirudia kwa sababu kipo na kimeandikwa na kitakuwa kama vile vile kilivyoandikwa.
Naitwa Mageta Shukuru. Mageta ni kati ya washiriki wa tukio hili leo, ambapo tunasema it's a great success, na ningependa kumpongeza mwandishi Madam Pamela kwa kushare knowledge. Nategemea atatibu au atakuza au atawalea wale ambao pia ambao hawezi kuwafikia moja kwa moja, lakini kupitia kitabu hiki naamini kwamba atawafikia wengi na atasaidia pia katika malezi na makuzi, na pia itakuwa ni motisha wao kufanya vizuri pia katika maeneo mbalimbali. So napenda kutoa shukurani na pongezi kubwa kwa tukio hili, na ningependa kuwasihi kila mtu apate kopi yake. Kama nilivyosema, hii ni iwe pia wito kwa wengine ambao wana maarifa kama haya, ambao pia wangependa kushare na jamii. Ni jamii ni yetu sote, so na sisi tunawajibika katika individual level kuchangia katika maendeleo pia wengine katika jamii. So hii naomba iwe rai na wito kwa wengine kufanya kama hivyo alivyofanya Madam Pamela.